Yes bana, wakati Yanga inaanza maandalizi ya msimu huu, Musonda alikuwa mmoja wa wachezaji waliochelewa kujiunga na timu hiyo, jambo ambalo lilizua uvumi kwamba pengine ataachwa, lakini mwenyewe alifafanua kuwa hapana, haikuwa hivyo, labda niwaeleze. Kama mtakumbuka, ligi ya msimu huu uliopita ilikwisha, wengine tulikwenda kujiunga na timu zetu za taifa. Kule tulitumia kama wiki 2.5, na baada ya majukumu hayo kumalizika, niliomba ruhusa ili nikapumzike na uongozi kwa kubali, ndio maana nilichelewa kurudi nchini, alisema Musonda. Sasa kwa nini Chipolopolo? Mashabiki wa Yanga wanachanganyikiwa wanapomwona Musonda hafungi sana akiwa klabuni kwao, lakini anafunga sana akienda kwenye timu yake ya taifa ya Zambia, yani Chipolopolo. Na hapa Musonda alikuwa anawapa majibu mashabiki wa Yanga kwamba labda nikuulize wewe na mashabiki, ni mara ngapi wameniona nikicheza kama mshambuliaji wa kati hapa Yanga? Nilipofika hapa nilimkuta Mayele ambaye alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa muda wote mimi nikawa napewa nafasi nyingine pembeni, lakini nikienda timu ya taifa huwa anacheza kama mshambuliaji wa mwisho, alisema Musonda. Akaongezea kuwa kwamba unapocheza mbali na uso wa goli kuna ugumu sana kuweza kufanya ambacho unacho. Mimi ni mshambuliaji halisia, ndio maana unaona nikipewa nafasi ya kucheza nafasi ya mshambuliaji huwa nafunga, lakini nikitakiwa kucheza mbali lazima mambo yatakuwa magumu. Mimi ni mchezaji, siwezi kukataa kocha akitaka nicheze eneo gani, na kwa kuwa tunatafuta mafanikio ya timu. Naomba mashabiki wa Yanga waelewe kuwa mimi ni mshambuliaji wa kati halisi. Nikicheza hapo watayaona mabao, lakini naweza kucheza sehemu zingine kama kutokea pembeni, ikitegemeana na mpango wa kocha nataka tucheze vipi dhidi ya timu ipi. Kuhusiana na swala la ubingwa wa msimu huu, nyota huyu alipoulizwa kwa namna alivyoona ligi kuu bara ilivyo na upinzani, anafikiri kuwa Yanga inaweza kutetea tena taji la ubingwa kwa msimu wa 4 mfululizo na watatu mfululizo kwake tangu atue katika timu hiyo. Bila shaka inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Kila kitu kinawezekana. Hatutakiwi kuruhusu mechi mbaya tulizopitia ziamue juu ya msimu wetu mzima. Ligi bado iko wazi sana. Tunatakiwa kuendelea kubadilika, kurudi na njia ya ushindi kama ambavyo tunafanya.